Kweli bwana.
Noma noma bwana, karibu mzee.
Yaani noma kweli kweli.
Na watu kupatia kibarua cha bure hapa. Kwamba bwana chana.
Kabisa mzee. Yaani mwenyewe nimekiona.
Lakini kwa sababu ushindi kitu
Ikanipeleka mbali. Na mimi ninaweza mambo yote.
uko fiti.
Haleluya. Hatari.
Hatari.
Ah, noma kabisa bala.
No. Naona kitambi kinasema sitoki.
Bwana kitambi kinakuja. Yaani ni rahisi kuja lakini kuondoka ndio shughuli.
Ni shughuli.
Sasa mimi kila nikijiangalia, ndio maana nimejiangalia kwa mbona kama upita msechu unaniita hivi. Upita msechu unaniita bwana.
Unakuja spidi.
Ah, naam, kabisa.
Ukasema hapana, sipunguzi wala nini.
Kabisa. Lakini sasa unajaribu lakini ndo unajua kwamba shetani na yeye pia kwenye mambo haya yupo.
Ila pia Yeah.
Ukishasema sasa naanza kula mboga za majani na matunda, ndio huo muda unaalikwa kitimoto.
Yeah.
Yaani ukisema sasa naanza. Mimi siku moja nilipitiwa vizuri nikapimwa uzito, wakaniambia bwana wewe tumbo lako linavyoonekana hapa, alafu na uzito wako una kilo 15 zitakuwa ziondoke.
Hapo hapo mambo yanabadilika.
Ah! Nikasema sasa bwana mimi kweli hizi sasa mimi kuanzia leo sili tena nyama, sili tena nini.
Naanza.
Muda huo nikaalikwa kwenda kwa Shishi Food. Bwana unafika pale wewe umeshajipanga unataka kula matembele na nini. Mtu unamwambia kuna nini? Unamwambia kuna nini hapa, anaanza kutajia kuna mishikaki ya kukanga, mishikaki ya kubanika, nyama za nini. Yaani vinatajwa vitu mpaka afu ndio uje utamke ghafla tu naomba maboga. Wewe umelogwa. Mimi nikaangalia siku hiyo nikaona bwana sasa basi nitaanza Jumatatu.
Ukapeleka mbele.
Kama nilipeleka ila Jumatatu ilipofika nikaalikwa kitimoto. Ah! Nikaangalia nikasema nitaanza Januari. Ah, ilipofika Januari nikasema jamani hizi siku ni zile zile kasoro miezi tu.
Imefika sasa. Acha nile.
Hebu twende huko litajulikania mbele kwa mbele. Hatari kweli kweli bwana. Sisi ndio wale ambao mazoezi tutaanza Jumatatu na Jumatatu haijawahi kufika.
Hatari. Kila Jumatatu.
Na ukisema tu sasa ukaweka userious, ndio usiku unaalikwa sasa.
Yeah. Ndio unaenda na maji.
Alafu bure kula nyama. Nyama ndo zinatokea alafu bure kula.
Mchungaji, saizi uimbi kabisa ngoma za Bongo Flava. Tumeona hapo umechana mistari ya kidini yani kabisa.
Ano, yani na zenyewe zipo ambazo nazifeel kweli kweli.
Yeah.
Na wapo wanamuziki wengi tu wa nyimbo za kawaida za Bongo Flava, mbona wa feel fresh kabisa.
Yeah. Yeah.
Jana nilikuwa nani kwenye issue ya Haji Manara pale.
Yeah.
Nilikuwepo na wanangu kibao, yani kina Mwijaku pale.
Nini Ruka sana.
Nilikuwepo sana sana bwana. Pale tukawa tupo na Diamond mwenyewe Platinum.
Yeah.
Nikanaona nani walikuwa wanapata tabu kuimba wale mabouncer.
Yeah.
Yaani mabouncer hii nyimbo ya Diamond ya sasa.
Chitaki.
Huku mwanzo anaweza kwenda vizuri ila hiyo chitaki chitaki na ule mwili.
Bouncer. Misuri imekaza.
Ya mizuri kazi hapo chitaki. Serious.
Manara ni mwanao kabisa.
Manara mwanangu kabisa bwana. Yule mshikaji wangu vizuri sana yani. Yule mwanangu sana, Mwijaku mwanangu mno.
Yeah. Baba Levo.
Umeona Baba Levo sana. Yaani wale ndio nilikuwa nimekaa hapa na hapa. Yaani wenyewe chawa huku chawa, mimi kunguni.
Yeah. King'ang'anizi.
Kunguni wa Dodoma mjini hapa hatari kweli kweli.
Yeah. Umeenda kujipenyeza, umejipenyeza mjini Dar es Salaam na unakaa na watu wazito.
Bali nimetulia pale bwana. Nimeingia na mzee mpaka nikaingia mpaka ndani. Alafu na Zamaradi Mketemo wote wakiingia pale wananijua vizuri.
Yeah. Yeah.
Sasa kujitambulisha sana.
Kwamba sasa hivi sura yako tu hauna haja ya kuanza kujiongelesha maneno mengi, mimi sijui ni fulani.
Kabisa. Wewe si hapo.
Sawa, we.
Kabisa.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.